Akizungumza na watendaji pamoja na ujumbe wa baraza la jiji juu ya kutafuta namna bora ya kuimarisha usafi wa mji, amesema mpango huo uhusishe zaidi upatikanaji wa vitendea kazi pamoja na kuwajengea uwezo wa kitaaluma.
Labda kwa kuanzia tunaweza sasa tukakaa pamoja tukatengeneza project proposal tusaidie specifically kwa ajili ya jaa la Kibele. Kama hiyo concept ilivyoanzia kwetu ya mpaka ikafika utekelezaji wa jaa la Kibele, nadhani hiyo changamoto itabidi mkurugenzi Sheha na mkurugenzi Farhat tuibebe, tuone sasa kutoka hapo tulipofika tunatoka vipi, tunakwenda katika eneo gani.
Mstahiki Meya wa Baraza la Jiji la Zanzibar, Mahmoud Mohamed Musa, amesema watendaji wana kila sababu ya kujifunza jinsi ya kuimarisha huduma za usafi wa miji kupitia miji iliyopiga hatua, jambo litakalohamasisha watalii kutembelea Zanzibar na serikali kufikia lengo lake la kukuza uchumi.
Sekta ya utalii ndio sekta mama kwa sasa inayotusaidia katika mazingira ya kuweza kuendesha nchi yetu. Sasa na watalii hapa, urogi mkubwa wa watalii kuweza kutulia katika nchi ni usafi. Tunaposhindwa kumaintain suala zima la usafi katika jiji letu, basi mtalii anapokuja usitegemee kwamba atarudi tena.
Washiriki wa mkutano huo wameeleza kuwa hadi sasa hakuna utaratibu maalum wa uendeshaji wa Jaa Kuu Kibele na kusema ni vyema kuanzishwa mkakati utakaowezesha kufanya kazi kwa ufanisi.
Tunafika pahala mpaka Kibele tunakosa umeme kwa siku 3, umeme wa ofisi. Wacha umeme wa pesa.
So you have the office hapo Kibele.
Ipo ofisi Kibele.
Okay.
Tuna ofisi ya Kibele, lakini ule umeme wa kuwasha taa na AC tunakosa for 3 days.
Hili jaa tuliliona ilikuwa hili jaa litashinda hili uendeshaji. Tukawashauri kwa nini tusitayarishe cabinet paper ili tuiwasilishe, tuonyeshe ile serikali kwa hili jaa kama kutakuwa hakuna mchango wa serikali basi litakuwa haliendeshi.
Katika mkutano huo masuala mbalimbali yamejadiliwa ikiwemo uhifadhi wa taka, ukimwi na dawa za kulevya. Nasra Hadhir, ZBC.